إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، جعلنا الله من الفائزين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu hapa duniani na tuweze kufaulu vile vile kesho akhira. Leo hii insha Allah tutazungumzia ahabbu nnas ila Allah, watu wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya Qur'ani tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu amewaita waja wake kwa sifa ya imani. Ziko aya katika Qur'ani zinasema ya ayyuhan nas, lakini Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Alladhina ittasafu bi sifati al-iman, wale watu ambao wamesifika kwa sifa ya imani, sifa nzuri sana. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu asema irka'u wasjudu, rukuuni na kusujudu. Kurukuu na kusujudu ni katika swala, ni nguzo mbili za swala. Kurukuu ni nguzo ya swala na kusujudu vile vile ni nguzo ya swala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita waumini kwamba murukuu na musujudu. Sifa ya Muislamu anapotajika kwa kurukuu na kusujudu ni sifa kubwa sana, sifa nzuri kabisa kuliko sifa nyingine zozote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja masahaba wa Mtume, aliwataja kwa sifa hizo: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Masahaba alisifiwa kwa sifa hiyo. Tarahum, utawaona wale masahaba wa Mtume ruk'an, wanarukuu sana, sujadan, wanasujudu kwa wingi sana. Sifa ya masahaba wa Mtume, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah, kule kwa kurukuu na kusujudu wanatarajia nini? Fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema na wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watajulikana kwa sifa kama hiyo ya kurukuu na kusujudu. Simahum fi wujuhim min athari sujud, kesho siku ya Kiyama wataonekana wale masahaba wa Mtume kwa kule kwamba wao walikuwa na sifa njema hiyo ya kuswali, katika vipajile vyao vya uso kutakuwa na alama. Simahum fi wujuhim, alama zao zitakuwa katika nyuso zao. Kwa nini? Min athari sujud, kwa ile athari ya kusujudu. Kwa hivyo ibada ya swala, ndugu zangu Waislamu, ni ibada tukufu sana. Ukitaka baraka swali, ukitaka neema, ukitaka rehma za Mwenyezi Mungu, riziki, matatizo yaondoke, msaada kutoka Mwenyezi Mungu, yote yanakuja kwa kuswali. Tutakaposhika swala vizuri, Na kuimarisha swala, mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashatoa ahadi, akamwambia Mtume sallam yeye aswali na aamrishe watu wake kuswali, ndio riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakuja katika majumba yetu, katika familia zetu, katika miji yetu kwa sababu ya swala. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu, enyi mlioamini rukuuni na musujudu, kwa maana swalini. Na Mwenyezi Mungu ametaja mambo ya kurukuu na kusujudu katika swala. Ametaja hizi mbili au nguzo mbili, kurukuu na kusujudu. Kuna watu leo wanaswali lakini hawatimizi rukuu zao. Kuna watu wanaswali hawatimizi sijida zao, na huku wameswali. Ndipo pale yule bwana mmoja alipokuja wakati Mtume yuko msikitini, akaingia msikitini akaswali. Alipomaliza kuswali akaenda kwa Mtume, fasallama ala nabii, kamsalimia Mtume sasa. Mtume akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali. Yule bwana akarudi tena kuswali. Alipomaliza akarudi kwa Mtume kumsalimia, akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Akarudi mara ya pili. Alipomaliza kuja kumsalimia Mtume, Mtume akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Akamwambia Mtume, nifundishe ya Rasulullah, swala yangu ndio hiyo hiyo, hiyo ndio swala mimi ninayoswali, hebu nifundishe niweze kuswali vizuri. Mtume akamfundisha kuswali. Kumbe tatizo lake lilikuwa hana tumaanina fi rukui wa sujud, hana tumaanina, utulivu katika kurukuu kwake na kusujudu. Anarukuu mbio mbio anainuka, anasujudu mbio mbio anainuka. Kwa hiyo tatizo lake ilikuwa ni kurukuu na kusujudu. Ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu. Bwana mmoja asema katika kuswali kwake, ndugu zangu Waislamu, tuchukue mfano kama huu. Asema idha qumtu ila salati, mimi ninaposimama kuswali, aj'alu alka'bata amami, naijalia alkaaba mbele yangu. Yeye yuko hapa, yuko Malindi, yuko msikiti wa Sheikh Nasr, lakini anaposwali anajalia kama alkaaba iko mbele yake, kwamba yuwaswali aelekea alkaaba, na yeye yuko hapa, lakini asema idha qumtu ila salati aj'alu alka'bata amami, ninaposimama kuswali naijalia alkaaba mbele yangu, wal mauta min warai, na hujalia mauti yako nyuma yangu, wakati wowote atanichukua. Najiweka katika swala mbele, mbele kuna alkaaba na nyuma kuna mauti. Wal jannata an yamini, najalia pepo iko upande wangu wa kulia. Wan nar an shimali, najalia moto uko upande wangu wa kushoto. Niko katikati, mbele alkaaba, nyuma mauti, upande wa kulia pepo, upande wa kushoto moto. Wasirata tahta qadamayya, na ile njia watakayopita watu inaitwa sirat, iko chini ya nyayo zangu, na ijalie iko chini ya miguu yangu. Wallahu fawqa ra'si muttali'u alayya, na hujalia Mwenyezi Mungu yuko hapa kichwani kwangu ananitazama. Hiyo ndio swala sasa, yani amejifunga kila upande. Asema najalia Mwenyezi Mungu yuko juu ya kichwa changu ananitazama. Thumma utimmu rukuaha wa sujudaha, halafu natimiza rakaa zangu na sijida zangu. Fa idha sallamtu min salati au fa idha atmamtu min salati, ninapokamilisha swala yangu, ishatoa salamu, as'alu nafsi, hujiuliza nafsi yangu, hal qabila Allahu salati am raddaha alayya, je, Mwenyezi Mungu ameikubali swala hii yangu ama amenirudishia mwenyewe? Angalia sasa swala ilivyoswaliwa, na wakati ametoa salamu bado ana wasiwasi, ajiuliza hii swala ndiyo iswali namna hii imekubaliwa na Mwenyezi Mungu ama nimerudishiwa mwenyewe? Je, swala zetu ziko hivyo? Kama ziko hivyo, insha Allah min alfaizin. Kama bado turekebishe. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu, rukuuni kisawasawa katika swala zenu na musujudu sawasawa katika swala zenu. Alafu waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Zile ibada nyingine zimebakia sasa, Swala tushaambiwa turukuu na kusujudu, halafu waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Sasa zile ibada nyingine, sasa saumu, zaka na mambo mengine mazuri yote katika ibada tuyafanye pia. Waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu kisawa sawa, bila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile. Waf'alul khaira, lengo letu ilikuwa ni hapo, waf'alul khaira, na mufanye mambo ya khairi. Yani tushafanya mambo yetu ya ibada, tushaswali, sasa tufanye mambo mengine ya khairi ya ziada. Waf'alul khaira, fanyeni mambo ya khairi, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu. Kwa kule kufanya mambo ya khairi ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watafaulu. Kwa hivyo leo tutazungumzia ahabu nasi ila Allah, wale waja wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni waja gani hao? Tukija katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallam, ambao leo inatuzungumzia wale waja wanaopendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallam asema katika hadithi yake tukufu ya kwamba ahabu nasi ila Allah, watu wanaopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum, ni wale ambao kwamba wana manufaa kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume asema ahabu nasi ila Allahi anfa'uhum, watu wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wale wenye manufaa katika waja wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaishi ulimwenguni lakini hawana manufaa yoyote. Wanaishi ulimwenguni na mpaka wakaondoka, hakuna jambo lolote la manufaa ambalo wao wamelifanya kuwafanyia waja wa Allah, hakuna. Na ameondoka na hakuna sifa hata moja atapewa kwamba fulani alifanya jambo fulani la kheri. Yeye ameishi ulimwenguni na akaondoka, yeye waja wa Mwenyezi Mungu hawakupata manufaa yoyote kutoka kwake, hasara kubwa. Mtume asema wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wenye manufaa ambao wananufaisha waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamepata manufaa wakafaidika wakaendelea kwa sababu yake. Hao ndio waja wanaopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema Mtume, wa ahabul amali ila Allah, na amali zinazopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha utakayoingiza kwa Muislamu. Ni jambo gani wewe utalifanya umfurahishe Muislamu mwenzio? Jambo gani utalifanya waja wafurahike kwa jambo hilo? Kwa kitendo bora utakachokifanya ni kile kitendo ambacho kwamba kitendo hiki ukikifanya waja wa Mwenyezi Mungu watapata furaha, watasikia raha kwa ajili ya kitendo kile ambao umewafanyia. Angalia ni kitendo gani ambacho mimi nikikifanya kwanza kinakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na halafu waja wa Mwenyezi Mungu watafurahi. Unaweza ukafanya mambo ukafurahisha waja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hafurahiki wala hakupendezwa na kitendo hiki yako. Mambo mengi watu wanayafanya wakafurahisha waja, lakini matendo yale hayana furaha wala hayamfurahishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukizungumza kwamba Mtume akisema ahabul amali lillahi azza jalla sururun tudkhiluhu ala muslim, amali bora ni furaha ambayo kwamba utaingiza kwa Muislamu, iwe furaha ile utakaoingiza kwa Muislamu imeambatana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallam, ni furaha ambayo kwa Mwenyezi Mungu ameikubali. Kwa jambo utakaloingiza la furaha kwa Muislamu, basi wewe ni kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna waja wa Mwenyezi Mungu kazi yao ni kutia hasira au kuleta maudhi kwa waja wa Mwenyezi Mungu, na bila ya kujali. Yeye ataende mbio mpaka hakikishe kwamba watu wamepata shida, watu wamedhalilika, watu wamepata tabu. Yeye bora kwake ni furaha hiyo, bila ya kujali nini kinachoendelea. Lakini utakapofanya jambo ukaingiza furaha kwa Muislamu, wewe ni kiumbe bora unayependeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mtume akasema au takshifu anhu kurba, au kamuondoshia shida. Kuta Muislamu ana shida, amepata dhiki mahali fulani, na wewe unaweza kuiondosha dhiki kama ile, shida kama ile unaweza kumuondoshea, ukaiondosha shida kama ile. Wewe ni kiumbe unapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuiondosha shida kama ile. Kwa hiyo ni kuangalia ni shida gani ambayo imemfikia mwenzangu, na mimi ninaweza Kutumia mbinu ama njia na ile shida ikamuondokea huyu, ukaiondosha shida kama ile, wewe ni kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au taqdi anhu dainan, tumesema au ukamkidhia deni, ukamlipia deni alilonalo. Mtu ana deni kubwa na ameenda mbio zake, ameshindwa kabisa kulipa deni kama ile, yani wewe ukamsaidia kwenda kuilipa ile deni, hata kama ni nusu, yani uipunguze ile deni ambayo leo unaweza kuilipa yote ni sawa, lakini unaweza kutoa kidogo na yeye akakamilisha pia ni sawa. Au taqdi anhu dainan, ukamlipia deni ambayo kwamba yuko nalo, akasema Mtume. Alafu Mtume akasema au tatrud anhu ju'an, au ukamuondoshia njaa. Wakati huu ni wakati watu wanalia kwamba watu wengi wana shida za njaa, sehemu nyingi zimekumbwa na njaa. Sasa wewe ukawa na uwezo wa kuweza kusaidia mtu, si lazima wote, nategemea uwezo wako ulionao. Unaweza lakini ukamsaidia mtu ukamuondoshia njaa alionayo, basi wewe ni kiumbe unaopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mtume akasema wala an amshia ma akhi almuslim fi hajatin wa ahabu ilayya min atakifa fil masjid shahran. Mtume asema ya kwamba kuenda na Muislamu mwenzangu, yani mtu amepatikana shida, nikajaribu kwenda naye mtu kama yule kumuondoshia shida alionayo, ile tabu ambayo kwamba imemfika au ile haja ambayo kwamba aliko nayo. Akasema wala an amshia ma akhi almuslim, mimi kuenda na mwenzangu Muislamu fi hajatin, yani katika tatizo la haja, shida ambayo kwamba alionayo, yani kuweza kumuondoshia tatizo kama lile. Mtume asema inapendeza zaidi kwangu kuliko mimi kuketi itikafu msikitini mwezi mzima. Nimeketi itikafu mwezi mzima msikitini, lakini kuna mwenzangu ana shida, ana mahitaji, na mimi naweza kumuondoshea mahitaji kama yale, naweza kumuondoshea shida kama ile. Kwa Mtume asema mimi ni bora kuiondosha ile shida alionayo yule mwenzangu kuliko kwenda kuketi itikafu msikitini. Halafu akasema Mtume, waman kaffa ghadabahu, mwenye kuzima hasira zake. Mtu amekuwa na hasira sana, lakini akaweza kuzizima zile hasira zake. Tumesema waman kaffa ghadabahu, na yule mwenye kuzima hasira zake, satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu, yani mtu amezima hasira, alikuwa na hasira kubwa sana, lakini akaweza kuzizima zile, kuzuia ile hasira alionayo, basi asema Mtume, Mwenyezi Mungu atamsitiri zile aibu zake, zile aibu zake alizonazo Mwenyezi Mungu atamsitiria, kwa sababu yeye alikuwa na ghadhabu, lakini akaweza kuziwia ghadhabu kama ile. Na watu wengi huharibu au wanaharibikiwa katika kughadhibika, kukasirika. Siku moja amekuja bwana mmoja kwa Mtume akamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie au nipe wasia ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Akamwambia la taghdab. Faraddada miraran, yule bwana akarejelea, ausini ya Rasulullah, kama la taghdab. Kisha mwambia tena ausini ya Rasulullah, faqala la taghdab. Faraddada miraran wa huwa yaqulu la taghdab. Kila anapomwambia niongezea, Mtume usikasirike, usikasirike. Mara zote alizouliza Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Kwa maana hasira ni mbaya, hasira inaweza kuua, hasira inaweza kutia hasara kubwa, hasira inaweza kufanya mambo mengi mabaya. Lakini Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Siku moja Mtume amekaa na masahaba, kaona watu wawili wanapigana makonde, wanapigana mangumi sana, mpaka ile mishipa yao ya shingo na uso imevimba. Mtume akawaambia wale walioko pale, kuna neno lao watalisema wale watu wanaopigana, kuna neno wakilisema zile hasira zao zitamalizika. Wakamwambia ya Rasulullah, tuambie, tukawaambie ni neno gani? Kasema sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa sababu mtu anapokasirika shetani anavuruga moyo wake, anamwambia usishindwe, hakuwezi huyo, vipi utashindwa wewe, aibu hiyo. Yani shetani anakutia moto na wewe ukatekeleza hasira. Lakini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, zile hasira zinazima. Nyingine katika mwongozo wa Mtume kwenda kutawadha, unapojihisi una hasira, Nenda ukapate maji ufanye udhu. Ingine ni kubadilika hali ulionayo. Kama ulikuwa umekaa basi usimame, umesimama ukae, badilisha hali ulionayo, zile hasira zinaondoka. Kwa yule bwana akaenda kwa wale watu akawaambia, basi Mtume asema mkisema a'udhu billahi minashaitani rajim, hizi hasira zitaisha. Wale wakazungumza na hasira zile zikaisha. Kwa hivyo hasira ni kitu kibaya sana. Kwa Mtume asema mwenye kuzuia ile hasira yake, Mwenyezi Mungu atasitiri zile aibu zake. Alafu akasema Mtume, waman kadhama ghaidhan walau shaa an yumdhiyahu amdahu mala Allahu qalbahu ridha yawma alqiyama, yule mwenye kuzima hasira na ili hali anaweza kutekeleza lile jambo akalifanya wakati wa hasira. Mfano hasira zimekujia, unaweza kufanya jambo lolote, lakini ukazima ile hasira, usiyafanye yale ambayo unaweza kuyafanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhisha siku ya Kiyama mpaka uridhike mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, walqadhimina alghaidha, na wale wenye kuzima hasira zao. Watu wamekuwa na hasira lakini wakazizima zile hasira. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Siku moja wasema kwamba kulikuwa na mfalme alijiliwa na wageni, akamwambia mtumishi wake alete chakula au kinywaji, tunaweza kusema ni chai, ni kahawa, kama hivyo. Yule mtumishi akaona basi jambo la kufanya ni kuchukua vitu vyote kwa mara moja, badala ya kwenda kurudi kwenda kurudi, yeye kabeba vitu vyote kwa mara moja kuleta. Vikombe vikaanguka vikavunjika. Basi yule mfalme alikuwa na hasira sana kwa tendo ambalo lilifanya yule mtumishi wake. Yule akatambua na akahisi kwamba huyu amekasirika, akamwambia walqadhimina alghaidha, akamwambia kadhamtu ghaidhi walafina anin nas afautuka wallahu yuhibbu almuslimin ataktuka fi sabilillah. Yani alipomwambia, alipoona tu kwamba hasira zimejaa, akamwambia Mwenyezi Mungu asema walqadhimina alghaidha, wenye kuzima hasira, akamwambia kadhamtu ghaidhi, nishazima hasira zangu. Walafina anin nas, na wenye kusamehe, akamwambia afautuka, kwa nimekusamehe. Wallahu yuhibbu, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya wema, akamwambia ataktuka, nimekuacha huru fi sabili, nenda zako. Kwa sababu watu walikuwa wanaelewa na kufahamu. Kwa hiyo ikabidi mambo yote ayafanye matatu kwa mara moja, azime hasira, amsamehe na amwache huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asema Mtume ya kwamba waman kadhama ghaidhan, mwenye kuzima hasira, amba hasira zile anaweza kutekeleza na kufanya lolote ambalo kwamba anaweza kulifanya, Mwenyezi Mungu atajaza moyo wake kuridhika au atamridhisha siku ya Kiyama. Halafu Mtume akasema waman masha ma akhihi almuslim, na mwenye kuenda pamoja na ndugu yake Muislamu, fi hajatihi, katika haja alionayo. Mtu ana shida, ana jambo analifuata, lakini wewe ukawa naye na ukaenda mpaka lile jambo akaweza kulifikisha mwisho wake, lile jambo analitaka akalipata, ni tatizo alilokuwa nalo, ukamuondoshea tatizo kama lile, hata yuthbita hala, mpaka akapata ile haja ambayo kwamba yeye alikuwa anaitaka, kumsaidia mwenzako mpaka ile jambo ambalo kwamba yeye analitaka akalipata, ni shida aliyokuwa nayo ikaondoka. Basi asema Mtume salamu ya kwamba athbata Allahu qadamahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu atathubutisha nyayo zake siku ya Kiyama, yauma tazillu alaqdam, siku ambayo kwamba nyayo zitateleza. Kuna siku nyayo za waja zitateleza kabisa, watu waanguke waende katika moto Jahannam. Siku hiyo wewe ulikuwa umemsaidia mwenzako hapa ulimwenguni katika shida, katika haja yake, na mpaka akaipata ile haja yake, basi Mwenyezi Mungu atauthubutisha wayo wako au nyayo zako siku ya Kiyama. Si kwamba kama nyayo nyingi zitateleza zianguke, lakini wewe kwa sababu uliweza kumthibitishia, na Mwenyezi Mungu atakuthibitishia nyayo zako. Halafu Mtume akasema wa anna su'al khuluq, na ile tabia mbaya, tabia ambayo kwamba watu wengi pengine huwa wako nazo kwa mabadiliko ya mambo fulani ya hali fulani. Asema wa anna su'al khuluq, tabia mbaya, la yufsidu al-amal, inaharibu amali ya mja, kama yufsidu al-khallu al-asal, kama siki inavyoharibu asali. Ukiweka asali kwenye chupa au kwenye koa alafu katia siki, ile asali inaharibika. Kwa hiyo Mtume asema tabia mbaya inaharibu Amali za mja kama vile siki inavyoharibu asali, ikakosa kufaa, ikawa sitamu tena, ikawa haina tena manufaa. Kwa hivyo hivi ndio hali ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu ataka tuyafanye. Wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni mambo ya kheri ili mupate kufaulu. Ulimwengu tulionao, matatizo ni mengi, hali zimebadilika, kila mmoja analia, lakini tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya yote Mwenyezi Mungu atayarekebisha, Mwenyezi Mungu atayasuluhisha. Hakuna jambo ambalo kwamba litakuwa Mwenyezi Mungu ameliharibu, yani mja atalitengeza. Hakuna, hakuna lenye kutengenezwa na mja wakati Mwenyezi Mungu ameliharibu. Na Mwenyezi Mungu anaharibu mambo, anaharibu hali za waja kwa wao waja kuharibika. Mwenyezi Mungu kawaida yeye haharibu wala habadilishi lolote ambalo alikuwa ameliweka kwa waja wake mpaka waja wabadilike wao. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi yale mambo aliyowekea watu, neema, baraka hazibadilishi mpaka wabadilike wenyewe. Waja wakibadilika na Mwenyezi Mungu anabadilisha. Na hii ni ahadi Mwenyezi Mungu amechukua. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tukiharibu Mwenyezi Mungu ataharibu, tukitengeneza na Mwenyezi Mungu atatengeneza. Hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa Mwenyezi Mungu anawapenda sana waja wake, lakini tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukarekebisha hali zetu, na Mwenyezi Mungu atatengeneza hali zetu. Angalia, kuna mwanachuoni mmoja apiga mfano, asema watu hawaendi msikitini, adhana imeadhiniwa, bado watu hawaendi msikitini mpaka wasikie ikama inakimia, wataingia msikitini kwa fujo. Au siku ya Ijumaa mpaka khatibu anapanda mimbarini, watakuja kwa fujo. Lakini watu huenda kwenye kiwanja cha mpira kabla ya mpira kuanza kwa saa moja ama mawili. Kweli ama si kweli? Kwenye kiwanja cha mpira watu hutangulia kwenda kabla ya mpira kuanza kwa masaa mawili ama saa moja, na wakajaa kwenye banda ama kwenye kiwanja. Msikitini anaingia mmoja mmoja mpaka kukamilika watu. Akasema msikitini ni bure, kwenye viwanja ni pesa. Twanunua moto kwa pesa, twaiacha pepo ya nini? Ya bure. Twaiacha pepo ya bure, tukaenda kununua moto kwa pesa. Hivi sasa kuna mpira utacheza wapi? Qatar. Kuna watu walienda kutokea mwezi uliopita ili wasikose majumba na mahoteli ya kukaa, ama si kweli hiyo? Wenye uwezo, watu wenye pesa zao wameenda Qatar kitambo kukimbilia nafasi za kuangalia World Cup, kombe la ulimwengu. Mwezi huu, hii siku hii tulionazo, basi wenye ndege watapata faida kubwa sana. Makampuni ya ndege yatapata faida kubwa. Watu wanakimbilia kwenda kuangalia World Cup ambao ni siku kidogo tutaisha, alafu taenda zake. Lakini dini itamalizika? Dini haimaliziki. Pepo itamalizika? Haimaliziki. Pepo ni ya milele. Pepo inakwenda milele na milele. Huo mpira ni wa muda. Haya ni maneno mwanachuoni asema kwamba ile kuangalia vile kwa mambo ambayo tunayaona kwa macho yetu. Halafu akasema ya kwamba Al-Imam Ibn Muflih, tukimalizia qala Al-Imam Ibn Muflih, Ibn Muflih asema Al-Hanbali rahimahullah, al-ajib, ajabu kubwa, anna kathira minan nas, wengi katika watu, yanuhuna, wanalia, wanapiga makelele, kharba diyari, kwamba majumba yameharibika. Watu wanalia kwamba majumba yamefanya nini? Yameharibika. Wa qillat al-arzaq, riziki hakuna. Watu wanalia sampulio kwamba riziki hakuna. Wa dhamma zaman, wanatukana zama, wakati mbovu, mwaka huu si mzuri. Watu wanasema wakati huu si wakati mzuri huu, angalia maisha yalivyokuwa, wanatukana zama, asema hivyo. Wa ghalau al-as'ar, kupanda kwa bei ya vyakula. Haya, huu mwanachuoni ukiangalia miaka yake mpaka leo ni miaka haipungui 1000 huko nyuma, lakini maneno yake utafikiri yasemwa leo Kenya. Haya maneno anayosema utafikiri ameyazungumza leo na ni miaka, lakini asema kwamba watu wanalia kwamba majumba yameharibika, riziki zimekuwa chache, zama zimeharibika.
Ghalaul as'ar, bidhaa zimepanda bei. Lakinnahum, lakini watu hao manahu yawman, hawajalia hata siku moja ala ghurbati ad-din, kwamba dini imekuwa ngeni. Husikii mtu kulia kwamba dini imeharibika bwana, dini imekuwa ngeni, hawalii namna hiyo. Wahulia riziki zimefanya hivyo, vitu vimepanda. Asema hawalii kwamba ghurbata ad-din, kwamba dini imekuwa ngeni. Wa mautu sunan, wala hawalii kwamba suna za mtume zimekufa. Husikii kulia kwamba suna zimeachwa, hawalii namna hiyo. Watafashil bid'a, wala hawalii kwamba bid'a zimeenea, dini imejazwa bid'a ndani yake. Walam yabku ala taksirim, wala hawalii kwamba wao wamekuwa na upungufu. Wadhalika, kwa nini wasilie kwamba dini imekuwa ngeni, bid'a zimezidi, mambo yameharibika, suna za mtume zimeachwa, mbona hawalii? Asema sababu dhaafu imanihim, ni kudhoofika imani zao, wa idhami dunia fi, na dunia kuwa kubwa mbele ya macho yao. Imani zimedhoofika na dunia imekuwa kubwa mbele ya macho, ndio wakalia sababu. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu anaweza kuyarekebisha wakati sisi tukirekebika. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan samil alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha an-nas, fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ittaqullaha wadhkuru qawlahu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na wiki iliyopita niliwakumbusha kwamba wale wenzangu ambao wamesimamia masala ya wakfu ya ile madrasa ya Ngomeni walitoa shukurani zao kwenu, wakawaombea Mwenyezi Mungu awabariki zaidi kwa kile mlichokitoa na awafurahishe hapa duniani na kesho akhera. Nikasema ile mchango wetu ulikuwa umefikia 100,000 wa hapa Sheikh Nassor, lakini hiyo Ijumaa iliyopita mwenzangu rafiki yangu mmoja akaniongezea tena 60. Kwa hiyo tukapata 160,000 hesabu yetu ya Sheikh Nassor. Mwenyezi Mungu atubariki sote na atuzidishie zaidi katika yale ambayo kwamba tunayatoa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.